Sogeni karibu sasa tupokee mkuu wa mkoa.
Wanatosha walivyo. Mimi niwaambie tu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana sana sana, na niwaambie, tunaambiwa fadhila ulipo kwa fadhila. Kwenye mkoa wetu wa Pwani sisi Mheshimiwa Rais ametuletea takriban trilioni 1.3 tangu ameingia madarakani, trilioni 1.3 kwa ajili ya maendeleo. Lakini lile ambalo linawagusa zaidi, hii barabara yenu hii inawekewa lami. Sasa nachowaambia jambo kubwa, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa. Ukiangalia katika sekta ya elimu ametusaidia sana. Shule mpya za sekondari tangu aingie, shule sio madarasa, mkoa wa Pwani za sekondari mpya 42, za msingi 48, ukiacha alipojenga madarasa 133 na kadhalika, lakini shule mpya hizo. Hospitali tuna hospitali 11, moja ikiwa hospitali ya rufaa, vituo vya afya 50, zahanati 388, nyumba za kujifungulia maternity 22. Ni kazi kubwa sana aliyofanya Mheshimiwa Rais. Mimi nia yangu na ndiyo ombi langu kwa wakazi wa mkoa wa Pwani, anapopita Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akimjalia na ikampendeza, basi apite tumwambie asante yale ambayo ameahidi. Na kama kuna jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amemjalia Mheshimiwa Rais wetu ni swala la kutimiza ahadi zake. Mnaona sasa hivi kuna mabadiliko yametokea, mnaona maendeleo yanayotokea. Lile daraja la Wami ambalo limegharimu bilioni 74, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani lilikuwa asilimia 34 tu limekamilika, amemaliza yeye mwenyewe. Kwa kila sehemu anaenda kuifungua, anafungua mkoa wetu. Mkoa wetu sasa si mkoa ule mkoa mdogo, mkoa wa Pwani sasa hivi unachukua nafasi yake. Kama mkoa wa Pwani unachukua nafasi yake katika uchumi, tunataka tuone na maisha ya wakazi wa mkoa wa Pwani yanabadilika. Huwezi kuwa unasema kuna maendeleo, lakini wananchi maisha yao yako chini. Kwenye elimu amegusa, kwenye mifugo amegusa, kwenye afya amegusa, kila sehemu Mheshimiwa Rais amegusa.